Wengine kujaga melala na njaa nyumbani kwake, hawezi kukwambia acha uzinzi, hawezi kukwambia acha uchawi, hawezi kukwambia acha umbea tu, kienda na kimini atakupamba tu. Oh, haleluya! Ninaona unajenga gorofa yako, ninaona unapokea nyumba, ninaona unapokea gari. Gari kutoka wapi? Wewe huna kazi, huna ajira, huna chochote, gari itoke wapi? Mbinguni kule kuna kiwanda wanatengeneza magari, kwamba litashuka hilo gari halafu lichukue. Litashuka hilo gari eti utapokea nyumba. Inatoka wapi hiyo nyumba? Inashuka kutoka mbinguni. Kule kuna mafundi ujenzi. Unaambiwa kule kuna maudongo watu wanajenga nyumba zinashuka. Ingekuwa ni hivyo duniani singekuwa na masikini hata mmoja. Masikini wa mwisho angemiliki Range, angemiliki BMW, angemiliki ma V8, masikini wa mwisho. Matajiri wao, yani wote angekuwa matajiri. Yani ili anga lingejaa ndege ya kila mtu. Nakwambia vitu vingekuwa vinapatikana tu kwa maombi, yani kwamba naomba Mungu, naomba gari linashuka ti, Mungu naomba nyumba inashuka ti. Nakwambia pasinge kuweko na maskini. Kanuni ya kubarikiwa, unaacha dhambi, unafanya kazi. Unaacha dhambi halafu unafanya kazi kwa bidii. Mafanikio yako ndio yanatokea kwenye kazi. Biblia inasema atabariki pamoja na kazi za mikono yenu. Hakusema atakubariki umekuwa umekaa pale huko ripa pako rinda mayande kozaya. Nena kwa lugha, ukimaliza njaa iko pale pale. Nena kwa lugha. Hakuna mtu aliwahi kunena kwa lugha kashiba. Hakuna mtu aliwahi kuomba kashiba wewe. Hakuna. Wewe nena kwa lugha, ukimaliza njaa iko pale pale. Hakuna. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Wewe umekunja nne rika pazaka pa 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 pa. Omba omba chochote kwa Mungu rika plazaka pa. Mungu naomba milioni 20, naomba 500,000, naomba milioni 10. Mungu uliye juu mbinguni. Na kati 100,000 tu yenyewe ukipataki na kuzuzua akili ulali nyumbani, unalala lodge. 100,000 tu akupe milioni 10, wewe utavua na nguo kabisa utembee uchi. Na Mungu naye anaangaliaga madishi ya kuwabariki, anaangaliaga vichwa vya watu wa kuwabariki. Anajua akili yako ni 50,000, ukipata 50 naita wote nyau, anakupatia hiyo 50 iliyo zaidi ya hiyo. Atakupatia ile iliyo ndani ya uwezo wako, hawezi kupatia ile ambayo iko zaidi ya uwezo wako. Yaani na kuharibu akili. Omba vyovyote, omba mpaka ufe. Nenda na kwa nabii, nunua mafuta ya upako, jimwagie. Hata kikupa na maboza makabisa magari, uogelee mafuta ya upako, ulale unaogelea unajisugua mafuta ya upako. Huwezi ukapokea milioni 20 hivi hivi, huwezi kupokea. Ni mpaka umepata ukomavu wa kiroho, halafu umejua kujituma, ndio utapata hiyo pesa. Mpaka umejua kuishi na watu. Kama tu 100,000 inakuzuzua, hujui kuongea na mtu, usalimii mtu, hata wale unaowajua unawapita kama mbwa. Akupe milioni ili watukane watu, utembee uchi. Anajua kabisa watu wakikupa milioni wewe sitakukamata na kupeleka milembe pale, sasa utatembea uchi. Mimi nakwambia utatembea uchi. Wengine wako humu, mshahara wa kwanza tali leo akaondoka nyumbani. Akaondoka nyumbani akatafuta yale mafisikali yenu mnayoita mafisikali, si mafisikali si manini, akaenda kugaragara nalo huko, alirudi mtupu, hana chochote hata 100, na ana watoto nyumbani na ana mke nyumbani. Mungu hakupi kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako, anakupa kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Rudi misingi ya neno langu ni wokovu, wokovu, wokovu. Watu wanauchukulia wokovu tu kawaida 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 kawaida.